Saikolojia ya kijamii ni elimu inayotusaidia kuelewa jinsi akili ya mwanadamu inavyofanya kazi anapokuwa pamoja na watu wengine. Binadamu hatujaumbwa kuishi peke yetu. Tangu zamani, maisha yetu yamekuwa yakitegemea familia, marafiki, majirani na jamii kwa ujumla. Ndiyo maana akili ya mwanadamu hubadilika sana inapokuwa kwenye mazingira ya kijamii. Jamii ni kama kioo kinachotuonyesha sisi ni nani. Bila watu, usingeweza kujua kama wewe ni mcheshi, mpole, mkali au kiongozi. Unapochekesha watu wakacheka, unaanza kujiamini. Unapopongezwa, unaanza kujiona wa thamani. Unapokosolewa, unaanza kujitafakari. Ndiyo maana mtu anaweza kuwa mchangamfu sana akiwa na marafiki zake, lakini akawa mpole sana akiwa mbele ya wakwe au viongozi. Huyo si mtu mwingine, ni akili ile ile, ila mazingira ndiyo yamebadilika. Sasa, kuna nguvu kubwa sana inayoitwa nguvu ya mkumbo. Umewahi kujikuta unacheka utani usiouelewa au unakubali jambo unalojua si sahihi kwa sababu tu kila mtu mwingine amekubali? Hiyo sio udhaifu, ni programu ya zamani ya akili ya kutafuta usalama ndani ya kundi. Zamani, kutengwa na kundi kulimaanisha hatari kubwa, hata kifo. Ndiyo maana hadi leo akili ya mwanadamu inaogopa sana kuwa tofauti. Jambo la pili muhimu ni kile kinachoitwa nyuso za kijamii. Sura unayoionyesha kazini mbele ya bosi wako ni tofauti na sura unayoionyesha nyumbani au kijiweni na marafiki. Huu si unafiki, huu ni uwezo mkubwa wa akili wa kujirekebisha kulingana na mazingira. Lakini jihadhari, binadamu ana tabia ya kutii mamlaka hata pale anapoamriwa kufanya jambo ambalo halimpendezi au haliko sahihi. Ndiyo maana ni muhimu kujifunza kusoma ishara za kijamii. Mtu anaweza kusema niko sawa, lakini uso wake ukaonyesha kitu tofauti kabisa. Akili iliyokomaa huona maneno na huona ishara pia. Jambo la tatu ni jinsi macho ya watu yanavyobadilisha utendaji wetu. Ndiyo maana mwanariadha hukimbia haraka zaidi akiwa uwanjani kuliko akiwa mazoezini peke yake. Lakini pia kuna hatari kubwa pale ajali inapotokea na kila mtu anatazama akisubiri mwingine aanze kusaidia. Hii inaitwa athari ya mtazamaji. Ujumbe hapa ni mmoja: usiwe mtazamaji wa maisha, kuwa mtu wa kwanza kuchukua hatua. Sasa, siri ya kuishi vizuri kijamii ni nini? Kwanza,